Katika kipembe hiki cha nyumba mtu huyo huwa min ahli aljanna. Mtakayemwona anatokezea hapa, huyo ni mmoja katika watu wa peponi. Ilikuwa ni kipindi cha kutizama kwa hamu kubwa nani atakayetokea pale ambaye Mtume kishambashiria pepo. Kama sasa hivi tukisema atakayepita hapa aje Mtume mfano, yeye ndo mwizi wa viatu, bila shaka sote tutakuwa na hamu, unayetuibia viatu vyetu sote hapa siku zote nani? Sasa Mtume sasa anawatangazia sahaba ridwanullahi alaihim, anaambia atakayetokea hapa huwa rajulun min ashabil janna. Sahaba wakawa wanasubiri kwa haiba kubwa. Fatalaa alaina rajulun min al-ansar, akatoka bwana mmoja katika Ansar, watu wa Madina, ndevu zake zinapukutika maji kutokamana na udhu, masikan bina alaihi, amekamata viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Akatokezea huyo bwana ambaye Mtume kasema ndo mtu wa peponi. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili watu wamekaa pale, Mtume akatangaza tena, rajulu alladhi yadkhulu minha huna wa yatla alaykum minha huna huwa rajulun min ahli aljanna, mtu atakayepita hapa mtakayemuona sasa hivi anaingia, huyo ni mmoja katika watu wa peponi. Watu wakasubiri kwa hamu, akatokea nafsu rajul, yule yule mtu aliyotokea jana, tena kwa hali ile ile, anapukutika maji ya udhu, amekamata viatu vyake, alaqana alaihi bishimali. Siku ya pili ikapita, ikaingia siku ya tatu, Mtume akatangaza kama alivyotangaza siku ya kwanza na ya pili, akasema mtu atakayetokezea hapa rajulun min ahli aljanna. Na siku ya tatu akatokea mtu yule yule, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni sahaba maarufu. Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mwanawe sasa huyu. Anasema Mtume alipomtaja mara tatu bwana yule kwamba ni mtu wa peponi, nilitamani nimuone amali yake anayoifanya, hata uqallidahu, ili na mimi nimfuate, nimuige, ili na mimi niwe mmoja katika watu wa peponi, kwa sababu nikiiga amali ya mtu wa peponi na mimi nitakuwa mtu wa wapi? Peponi. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fal. Sasa nikajitia sina mahali pa kulala, mimi mtu ambaye sina mahala pa kuweka ubavu wangu, nikaenda nikagonga mlango wake, nikamwambia raaitu an awi ilaik, mimi nimekuwa sina mahala pa kwenda, au baba yangu kidogo kuna matatizo fulani fulani yametokezea, nimeonelea kwamba niwe mgeni wako kwa siku ya leo, angalau niwe kwako kwa muda wa siku moja mbili tatu, awi ilaik, na wewe unipokee. Yule bwana Muislamu akasema tafadhali. Alipokaa pale kwa muda ya siku ya kwanza, lengo lake si kwamba hana mahala kwa kwenda, lengo lake kwamba anataka kukaa katika ile nyumba aone huyu mtu wa peponi ana amali gani anayoifanya, hata yuqallidahu. Basi akalala usiku wa kwanza, akawa anamchunguza harakati zake, tasarufati zake, movement zake pale nyumbani. Akiamka akimsikia na koa koa kidogo, anatiza, anataka kujua madha yaamalu hadha arrajul. Basi anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, wallahi ma raaitu minhu shay'an illa annahu kana idha awa ila firashi dhakara Allah, sikuona kitu chochote kikubwa anachokifanya. Ma raaitu minhu kathira amal, wala sikuona amali nyingi za usiku. Labda nilifikiri huyu bwana lazima atakuwa anapiga rakaa kama 100 hivi usiku. Wala nuqallilu min sha'ni qiyami al-layl, au huyu bwana atakuwa kuna amali kubwa katika nyumba yake wakati wa usiku ule bil ashari anaifanya, lakini kila siku mimi nikikaa kidogo nimuone labda ataamka usiku, haamki. Anaenda firashi kwenye godoro lake, anapiga bismillah, anasoma dhikri zake, alafu analala. Haamki mpaka muadhini wa alfajiri anakwenda kusali msikitini kama watu wengine. Siku tatu hali ni ile ile. Nikasema huyu bwana hana mpya, ndo hivi hivi.
Sasa kwa nini Mtume anasema ni mtu wa peponi huyu? Ikabidi amuulize, bwana, unajua Mtume kakubashiria pepo mara tatu wewe? Sasa mimi unajua nimekaa nyumbani kwako, si kwamba sina kwa kwenda, alikuwa nataka kuona amali gani unazifanya, lakini nimeshaona unalala tu mpaka alfajiri unaenda kusali. Si mtu wa kupiga rakaa nyingi usiku, wala si mtu wa kufanya ibada. Una nini unachokifanya? Akamwambia huwa ma raait, amali zangu ndo hizo hizo ulizoziona. Anasema fawallaitu dhahri, aliponiambia hivyo nikaondoka nikaenda zangu. Fadaani, akaniita akaniambia huwa ma raait, amali zangu ndo hizo hizo ulizoziona. Walakinani, lakini mi kuna jambo moja, la ajidu fi qalbi ghishan au ghashan lilmuslimin, hapa katika moyo wangu hakuna udanganyifu kwa Waislamu. Wala ahsudu ahadan min khairin a'tahu Allah, wala simhusudu mtu mimi katika kheri yoyote ambayo Mungu amempa. Abdallah akasema wallahi litakuwa sababu yake hii, liannahu la yutaq, kwa sababu ni jambo zito kwamba mtu haoni choyo. Kuna mmoja hapa haoni choyo. Natamani mimi ndio ningekuwa fulani, natamani mimi ndio ningekuwa mmiliki wa fulani, natamani mimi ndio ningekuwa mwenye. Una choyo, la yutaq. Lakini huyu bwana anasema la ajidu fi qalbi ghishan, sina ghish, cheating katika moyo. Wala ahsudu ahadan mimma a'tahu Allahu min alkhairat, na simuhusudu mtu katika Waislamu mambo ambayo Mungu amempa. Moyo wangu uko free kabisa, mimi mwenyewe niko very happy, amna kabisa ndani yake shahna wala hiqdi wala ni. Kwa ukiona kitu kama hichi inakuwa mtu mwingine, na ni jambo ambalo halipatikani kwa watu wengi, labda mmoja mmoja tu. Basi hasad ni daun la dawaa la, ni maradhi ambayo hayana dawa. Sasa huyu mtu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ni kisa cha Qur'ani hiki au kimetajwa katika Qur'ani katika aya ya Suratul Hashri nambari 16 mpaka nambari 17. Na Suratul Hashri amejalia qari hapa amesoma aya zake, na kana kwamba ilikuwa tumeaidiana kwamba tutakuja kuzungumza, lakini yeye hata mimi hatujaidiana mimi na yeye, lakini musadafa, nilikuwa nimepanga kuja kuzungumzia kisa hicho katika Suratul Hashri, na yeye qari Mwenyezi Mungu amejalia amesoma Suratul Hashr. Hizi ni khairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, na shetani alipokufuru, mwanadamu alipokufuru, shetani akasema mimi niko mbali nawe kwa kuwa mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Aya hii ina kisa na ina riwaya mbili, moja imepokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na moja inasimuliwa na Sayyidina Ali karramallahu wajha. Hebu tuitaje hii riwaya ya Sayyidina Ali kuhusu aya hii, kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Khatimatul aya, Mwenyezi Mungu anasema kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, na mwanadamu alipokufuru shetani akajitenga naye akasema namuogopa Mwenyezi Mungu. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha, mwisho wao ikawa yule mtu pamoja na shetani wote wawili wako motoni milele. Wadhalika jazau dhalimin, na huo ndo mwisho wa watu wa madhalim. Alafu tutakuja katika aya zilizokuwa zimefika baada ya hapo. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anasema huyu mtu abada Allah 60 sanatan, alikuwa mcha Mungu, alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 60. Ibada ya miaka 60 si mchezo.
60 sanatan wa huwa ya'budu Allah. Alikuwa mtu unasema darwesh, kama leo tunasema darwesh, kathiru ibada, mtu ambaye amejitenga, labda kazi yake kusimama, kusali, kufanya ibada tu, hana jambo lingine. 60 sanata, miaka 60. Ndio maana akatokea Ibilisi kamusudu. Vitabu vya hisi vinasema fa'ayahu shaitanu, aya shaitan, huyu mtu amemchosha shetani, kwa sababu shetani hakumweza. Kila anapomfanyia mambo yake apate kuingia katika upotofu anashindwa. Na shetani anapokuwa anamuona mtu anamshindwa, inakuwa nakata tamaa na anaumia na anatafuta njia nyingine za ziada. Hapa alitafuta njia za ziada baada ya miaka 60 ya ibada na akashindwa kumpotosha, akatafuta njia nyingine. Na shetani, ndugu zangu, ni hodari. Hodari wake shetani, kazi yake hii anaifanya kutokea umbwa kwa Adam, kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka leo, kazi yake kupotosha watu. Basi Sayyiduna Ali anasema mtu huyu alipokuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 60, huko pembeni kulikuwa na bwana mmoja ana watoto wake wanne. Huyu bwana alifariki akaacha watoto wanne wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Shetani alipoona kwamba huyu mtu mimi nimeshindwa kumpotosha, akenda kwa yule mtoto wa kike akamtia maradhi, maradhi ya uenda wazimu, aljunun. Akiingia katika kichwa chake anampagawisha na kuwa mwenda wazimu, majnun. Hizi ni hila za shetani. Na hasa ukisikia mtu anapagawa au anachagawa, utasikia mimi nina marohani wawili, mimi watatu, mimi nina jini subian, mwingine anasema mimi nina abu subian, mwingine anasema mimi basi nina ummu subian. Huyo na abu subian, huyo na ummu subian, masubian wanapambana tu. Nasema jini wangu mie mkali sana kuliko wako, mwingine anasema mie wao kiboko yao. Basi huyu ni shetani na amali yake, anaingia katika vichwa vya watu, anacheza na akili za watu. Watu wanakuwa wanampapatikia shetani, wanamtumikia. Nataka jogoo mweupe na mbuzi wa kijani na hivi na hivi, watu wanatafuta, wanahangaika. Shetani huyo. Basi Sayyidina Ali anasema Ibilisi akienda kwa yule mtoto wa kike akampa wenda wazimu na maradhi, kisha akatashakal katika sura ya mwanadamu, akawafuata kaka zake, akawaambia mtahangaika bure, huyu hapoi. Izhabu bihi ila rajuli fulan, nendeni kwa yule bwana yule mnamjua mcha Mungu fulani pale, ndiyo tunamjua. Fayudawihi, yule atampa dawa na yule ndo ataweza kumponya haya maradhi haya thakili sana, na yule dokta yule ndo specialist wa maradhi haya. Shetani ndugu zangu huyu anatoa njia, anakwenda mbali, anazunguka mpaka mambo anayatengeza yanakuwa sawa. Anasema maneno ya hikma, anasema man alima sittata ashya, mwenye kuyajua haya mambo sita akayachunga akayatumikia, asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, ataishi akiwa na radhi za Mungu na atakufa Mungu akiwa radhi naye. Mambo sita. Anasema man arafa Allah fa ataa, mwenye kumjua Mungu akamtii. Wa arafa aladuwa fa asa, na akamjua adui na akamuasi. Wa arafa alhaqa fattabaa, akaijua haki na akaifuata. Wa arafa albatila fajtanaba minhu, na akajua batila akaiepuka. Wa arafa alakhirata faamila lah, akajua akhira akaifanyia kazi. Wa arafa dunya faarada anha, akajua dunia akaipa mgongo. Asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, ataishi katika radhi za Mungu, atakufa Mungu akiwa radhi naye. Man huwa aladu? Sasa adui ni nani? Adui ni shetani. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika huyu shetani kwenu nyinyi ni adui. Na adui huwa hachagui silaha ya kukupiga. Adui silaha yoyote itakayoangukia mkononi mwake Hiyo ni silaha anayotaka kukumaliza nayo. Na ikiwa unajua kwamba adui yako anataka kukumaliza na ukawa unajua kwamba anataka kukumaliza, mmalize wewe kwanza kabla hajakumaliza. Je, sisi tuna silaha za kummaliza shaitani ambaye yuayishuna, yuko pamoja nasi katika maisha yetu, anaingia katika majumba yetu pamoja nasi, anakula pamoja nasi, anaingilia wake zetu na yeye anaingia kila kitu, ana yuayishuna. Ikifika mahali mtu akiingia nyumbani kwake bila ya bismillah, anawaambia watoto wake, adraktumul mabita wat-ta'ama inda hadha ar-rajul, njoni, hili jitu jahili limeingia nyumbani kwake, halijui silaha za kutupiga sisi. Mmepata malazi hapa hapa, mmepata chakula hapa hapa, na mkewe anapokwenda kustarehe naye, na nyie ingieni naye, stareheni pamoja. Alafu anazaliwa mtoto ana akili 40 kwa sababu umeshiriki na shetani katika kitendo cha jimaa. Lakini unaposema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, Mwenyezi Mungu anakukinga. Hizi ni silaha za shaitani. Sasa anamwambia idhhabu biha ila fulan sayudawiha, nendeni naye mtoto wenu, binti yenu, ndugu yenu, ukhti yenu kwa fulani, atampa dawa atapoa. Faakhadhuha ilayhi, wakamchukua wakampeleka, akamwambia tumesikia sifa zako kwamba unatoa dawa, kwa hiyo tumekuletea binti ukhti yetu huyu, mpe dawa, wewe ndo mganga sasa, wewe ndo tabibu. Wakanat almar'atu fi ghayati alhasan, alikuwa hasna, mwanamke alikuwa mrembo, ghayatu alhasan, ghayatu aljamal, rashaqa, sifa zote za uzuri wa mwanamke anazo. Na mtihani wa wanaume ni wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sikuacha fitna nzito kwa wanaume kama wanawake. Leo anapelekwa akapate tiba kwa yule bwana, wakati yeye mwenyewe ainaha tatahaddathani bijamaliha. Basi yule bwana akampa dawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka akapona, kwa sababu yule aliyo kichwani mwake ni yule yule ibilisi shetani. Kwa hiyo akishikwa mkono kidogo atatulia, atajidai kurembusha macho pale mbele ya shekhe yule, atajidai kufanya uso wake mwenye bashasha na tabasum na sauti laini, kisha shetani huyo atakimbia. Shetani akishakimbia, basi mambo yanakuja mambo mengine tadrijian, kidogo kidogo. Akamwambia huyu basi mwacheni, dawa zingine bado hazijesha, akae hapa hapa huyu, baadaye mtakuja kumchukua. Kuna dawa nyingine anasema, na laitani ungejua ni dawa gani hizo, lakini ilikuwa imeshaingia katika moyo wake shay'an min hubbi, kishaanza kumpenda na kumtamani, ameshaanza kumpenda na kumtamani, kwa sababu zipo sehemu nyingine wanawake ukiziona unaanza kubadilika, kuchanganyikiwa. Hata kama una msahafu hapa unauficha huko mgongoni, unaanza kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kisha unasengenya, kisha unasema astaghfirullah, Mungu tusamee. Unafanya alafu unatubu kabla hujafanya dhambi, Mungu tusamee. Mungu akasema mwacheni hapa, mtakuja kumchukua baadaye. Basi mara ameona msuli, mara ameona hivi, mambo yakaharibika. Fawaqaa alaiha wazana biha, akaanguka naye, akazini naye, akamzini. Fahamalaha, akambebesha mimba. Abada Allaha 60 sanatan, kaabudu Mwenyezi Mungu miaka 60. Shetani kamshindwa, lakini kenda huko mbali akatafuta mtu akamtia wazimu, kisha akadirect watu wampeleke kwa tabibu yule. Tabibu alipompa tiba akasema tiba nyingine zimebakia, mwacheni hapa hapa, huyo amekuwa amelazwa hapa. Baada ya muda akamwingilia akapata mimba. Wallahi alazim, alinihadithia mtu mmoja kisa cha kusikitisha, lakini ni bora nikuambieni kwa sababu itakuwa ni tahadhari moja ya kuacha wake zetu kwenda kwa waganga na mafundi. Kisa hiki cha ajabu, ilitokea mwanamke mmoja anakwenda kwa fundi au kwa mganga. Alipofika kwa mganga kwa ajili ya matibabu au mumewe ampende au kumroga mumewe kama wanavyofanya, Mganga akamwambia dawa ipo na atakupenda kuliko anavyopenda hivi sasa, itakuwa haoni isipokuwa wewe peke yako. Lakini dawa yenyewe kuna yai, hili yai limeshaandikwa andikwa maandishi na lina dawa hili yai linatakikana tulitie katika sehemu yako ya siri. Naam, si unataka kupendwa wewe? Basi hili yai tulitie kupitia tupu yako ya mbele liingie huko ndani, hii ndo dawa yenyewe. Subhanallah. Mwanamke akakubali. La haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu gani? Anataka kupendwa, anataka mambo yake yawe. Na wanawake wana mambo mengine hata watoto hawafanyi. Yai liingizwe huko, alafu nasema ndiyo nakubali. Kaeka miguu vizuri, yule mganga kachukua yai ati analitumbukiza kule. La haula wala quwwata illa billah. Likawa haliingii lile yai. Akasema ili yai haliingii mpaka itabidi tufanye taratibu nyingine, nyie mnazijua. Basi zikafanyika hizo taratibu ili yai lipate usahali wa kuingia kule ndani. Hatima yake akamuingilia yule mwanamke. Alipomuingilia hakuna tena yai kuingia kule ndani, ndio alikuwa matlaba yake mganga. Jamani, waganga wengine sio wengine, wengi wao kwa sababu ni madajjal, ni watu ambao Mtume kakataza watu wasiende huko. Laisa minna man tatayyara wala tutayira lahu wala man takahana wala man tukuhina lahu wala man sahara au man suhira lahu. Si katika sisi mwenye kwenda kwa wachawi na waganga au mwenye kuroga au kurogewa. Sasa ilivumbuka vipi kwamba huyu mwanamke kenda kafanyiwa amali hiyo? Kwa sababu mumewe alimwambia ukija ukizini siku yoyote itakuwa talaka yako. Sasa alikwenda kwa mganga, hakutarajia kuzini. Hatima yake mganga kamzini. Sasa anarudi, angalia yalivyokuja kuja hayo mambo, mpaka anambia mume wangu, unajua kama uliniambia mimi nikizini umeniacha, nimezini, lakini sio kwa kutaka kwangu. Ilikuwaje? Mganga alikuwa anapitisha yai huku, ikabidi afanye mambo mengine, akanifanyia hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Ndio maana tukasema hizi shirki, mfano wake kule Kenya kilitokea kisa kama mfano wake, eti mwanafunzi wa darasa la 8 anataka kupasi katika mtihani. Ili apasi katika mtihani, kenda kwa mganga. Mganga akamwambia dawa ya kupasi ipo, lakini inatakikana uingie ndani ya kaburi ambalo hajazikwa mtu, kisha ndani ya kaburi hilo upakwe hii dawa. Sasa unaye we mtu wa kukupaka dawa? Akamwambia sina. Kwani dawa hiyo inapakwa wapi? Hiyo dawa inapakwa katika sehemu zako za siri. Kwa hiyo kama huna wa kukupaka hiyo dawa, mimi nitakusaidia. Kamchukua usiku kwenye kaburi ambalo limechimbwa, wakaingia kule ndani, hakumpaka dawa isipokuwa alimuingilia. Sasa we huwezi kutafuta njia za kuingilia mpaka uwadanganye watu, kwani we huoi? Basi mambo haya ni mengi katika mambo ya sihiri na uchawi na uganga. Basi yule bwana baada ya kumfanyia tiba, baadaye akampenda na akamuingilia na akabeba na mimba. Baada ya kubeba mimba sasa ikawa fedheha, ikabidi shetani sasa akarudi tena kwa wale ndugu zake, akamwambia, mnajua kama yule bwana mlompelekea kijana wenu mtoto wenu kwa ajili ya matibabu, sasa hivi matibabu yamekuwa makubwa zaidi. Wale watoto wakapata safari, wakasafiri. Shetani akaja tena kwa huyu bwana akamwambia, unajua kama hii ulofanya ni aibu, na wenyewe wanakuja sasa kumchukua mgonjwa wao, wamemleta mzima au wamemleta mmoja. Sasa watakuja kumpata ni wawili, watauliza ilikuwaje, utakuwa wewe, watakuua hawa. Na nikupe siri, mganga anaambiwa yule bwana Abid anaambiwa na Ibilisi, nikupe siri, hiki kitendo nimekifanya mimi, mimi ndo nilomtia wazimu huyu, Kwa sababu ulinishinda siku nyingi sana. Wewe unakuwa na sala nyingi na ibada nyingi, umenishinda siku nyingi, nimekuhusudu sana. Hiki nimekifanya mimi, wazimu nimemtia mimi, na hapa amekuja hana wazimu hana chochote, na umempa dawa na hivi kumuingilia. Sasa nimekuingiza mimi katika shimo hili sasa, na hakuna atakayekutoa hapa isipokuwa mimi. Mimi ndo nilokuingiza hapa na mimi ndo nitakayekutoa. Kwa hiyo nisikilize mimi, utafaulu. Kama hutaki kunisikiliza, nitakufanyia zaidi ya haya. Nimekusikiliza. Ikawa hana njia. Nimekusikiliza, unasemaje? Sema nitakutii. Akamwambia huyu mtu muue kabla wenyewe hawajaja kumchukua, na ukishamuua mzike kabla wenyewe akija utawaambia matibabu yalishindikana mpaka kata roho. Alipokufa nimemzika, muue. Akasimama akambinya kwa akamuua. Baada ya kumzini na kumbebesha mimba, sasa anakuja anamuua, anaua nafsi kidogo kidogo tu unafanya madhambi. Akamuua akamzika wale watu. Sasa walipokuja, shetani ndio mwanzo kuwafuata, akawaendea katika ndoto usingizini, kila mmoja akamuotesha, akamuonyesha katika ndoto kwamba huyu bwana amemuua binti yenu, na baada ya kumuua binti yenu amemzika, na nyie wenyewe hamupo. Kwa hiyo msikubali kitu chochote, lazima huyu bwana kayafanya mambo. Wa kwanza ameota ndoto hiyo hiyo, wa pili ndoto hiyo hiyo, mpaka wa nne. Ikabidi wale mabwana asubuhi walipoamka, kila mmoja anasema laqad raaitu albarihata ru'ya au laqad raaitu albarihata ru'ya ghariban, usiku jamani, nimeona ndoto ya ajabu. Hiyo ndoto je, mnataka nikusimulieni au niiache hivi hivi? Nasema tusimulie. Mtu wa kwanza aliposimulia, wa pili anasema wallahi wa ana raaitu mithla ma raait, ulichokiona wewe na mimi nimeona hicho hicho. Na wanne naye anasema hicho hicho ndicho nilichokiona. Wote wameota ndoto moja. Anasema lazima hapa kutakuwa na habari. Sasa usipojua tusema huyu Mungu tu lazima anataka kutupa risala na message. Na ibilisi mara nyingine yumo humo. Mara nyingine wewe utasema haya mambo Mungu ndo kanifanyia haya mambo, kumbe ibilisi. Yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi fayarahu hasana. Basi wakasema lazima kuna jambo, twendeni tukaulize vizuri ilikuwaje. Sasa kabla hawajafika kule, Ibilisi akaenda akamwambia yule aloua hawa vijana, bwana, sijui nani amewapa habari, wameshajua na wanakuja kukukamata wakupeleke kwa mfalme wao, na wewe hatima yako mbaya, unaenda kunyongwa. Sasa utanisikiliza nitakachokuambia nikuokoe? Akamwambia nitakusikiliza. Akamwambia naomba unisujudie kama vile ulivyokuwa unamsujudia Mungu wako siku hizo zote. Hiyo ndo langu moja tu. Ukifanya hivyo na kuokoa. Vipi? Usjudu li sajdatan wahida, sijida moja tu, mara moja tu. Wewe umemsujudia Mungu miaka 60, miaka mie mara moja tu. Mara moja. Ukinisujudia mimi unqidhuka min hadhihi alwailat, nitakutoa katika hii habari mbaya, mimi nitakuokoa, nitakuwa sahibi yako. Akamwambia hivyo, akamwambia sawa. Basi yule bwana akasujudu kumsujudia Iblis. La sujuda illa lillah, hakuna sijida ndugu zanguni kwa mtu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwenda kumsujudia kiumbe au jiwe au mzimu au kitu chochote, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na mwenye kumshirikisha Mungu, Mungu amesema haramu pepo kuingia mtu mshirikina. Huyu bwana kishaingia katika mlango wa shirki kwa upana kabisa. Kasujudu kumsujudia Ibilisi. Aliposujudu akimaliza tu, wale wamekuja watoto wakamuuliza, bwana, sisi tumeota kwamba umemuua binti yetu. Wakafukua pale mahali wakapata mwili wake, mwili ambao ni wa mwanamke alikuwa amebeba mimba. Wakasema kwanza umemtia mimba, alafu umemuua, hatukubali.
Nani anakubali hayo? Wakamchukua mpaka kwa mfalme yule, namtizama, vipi, umeniambia utanisaidia, hawa wanaenda kuniua. Akamwambia inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali nawe, mimi namuogopa Mungu, wewe umuogopi hata Mungu, unanisujudia mimi, kwani ulisikia mimi nasujudiwa? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Nenda bwana, sina msaada wowote mimi wa kukupa, mimi namuogopa Allah, Mola wa viumbe vyote. Akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme wao, akauawa. Ibilisi hakumsaidia na kitu chochote. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidain fiha, mwisho wake ikawa wote wawili wako katika moto, Ibilisi na huyu bwana. Huyu bwana wanamtaja baadhi ya kusas, baadhi ya muarikhin wanasema jina lake akiitwa Barsisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha anaisimulia hii riwaya kwamba alikuwa mtu anaabudu kwa muda wa miaka 60, lakini mwisho wake umekuwa ndo. Ukiomba omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe hatima njema, nikiondoka ulimwenguni niondoke katika hatima njema. Anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika amali bora zinatizama ule mwisho mwisho wa amali yake. Unapokuwa unajiona we mtu mzima au unajiona ndo umri umeshapanda huko, basi ile ndo age ya kufanya mema zaidi. Na haina maana kwamba ukijiona mtoto ndo ufanye maasi, unaweza katika pale pale ukiwa mtoto. Kwa hiyo wewe kama hujui lini utaondoka katika ulimwengu, kila siku ihesabu kwamba ni siku yako ya mwisho kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo idha sallaita salli salatan muwaddia, ukisali sala sema hii ndo sala yangu ya mwisho, sifiki kesho. Uipambe kama vile mtu anapofanya kitu chake cha mwisho mwisho, kwa sababu mambo ya mwisho mwisho yanatakikana kuwa mazuri. Kwa hiyo jitahidi kufanya amali zako, kwa kuwa wewe hujui utaondoka lini, hujui saa ya kuondoka ni saa ngapi, na ibilisi uko nyuma nyuma, kila mara anatufuata fuata. Mara nyingine anatupata, mara nyingine tunampata yeye, na mara nyingi sana Ibilisi ana werevu wa kufanya mambo kwa njia mbalimbali ya kumwingiza mtu katika shimo bila yeye kujua, akidhani kwamba haya mambo labda yanakwenda kwa bahati yake au kwa sababu ya neema au Mungu anampenda au kwa kheri zake au kwa mambo kama hayo. Ni vyema tugutuke mapema. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mfano huu, kwa nini Mungu anasema kamathali shay? Huko nyuma kuna habari ya vita vya Mayahudi walipotolewa, waliwaambia watu wa Maka na Madina kwamba sisi tuko pamoja nanyi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanuqatilanna ma'akum wala in qutiltum lanansurannakum, mukitolewa tupo pamoja nanyi, mukipigwa vita tutakuwa pamoja nanyi. Anasema lakini waongo, mkitolewa watakukimbieni na mkipigwa vita watakuacheni peke yenu. Kamathali shaitan, ahadi zao ni sawa sawa na ahadi za shetani. Idh qala lilinsani kfur, alipomwambia yule mtu kufuru, yani sujudu, ni sujudie mimi. Falamma kafara ay sajada qala inni bari'un min, alipoyafanya akamwambia shauri yako umeyafanya, mimi niko mbali nawe, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Rabbal Alamin. Baada ya kumaliza hapo, Mwenyezi Mungu akafuatiza aya hizi za kututunabahisha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, nasema muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ayyuhalladhina, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na angalieni nafsi zenu zinatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu tena. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyafanya usiku mchana, kwa dhahir wa batin, kwa siri kwa jahra, yote Mwenyezi Mungu ana habari nayo. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kuna watu Wanajiona kama wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la sala, la rukuu, la sujud, la siyam, la shay. Wao hawajui hasa kama kuna Mungu katika ulimwengu. Sio kwamba wanajua, lakini wanajitia wamesahau. Lakini na wao Mwenyezi Mungu akawasahaulisha mpaka zile njia za kuwapeleka wasila wa kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaishi kinyama nyama tu, hawafikiri mustakbali wao wala wa watoto wao. Sasa hivi Ulaya wamepitisha sheria kwamba wasomeshwe watoto kuanzia wadogo kule nasari, chekechea, watoto wadogo wafahamishwe mambo ya kuoana waume kwa waume na wanawake kwa wanawake mapema, ili wazoee habari hii. Wallahi alazim, wamepitisha kwamba haya mambo iwe katika syllabus na iwe katika sheria ya katika education, kwamba mtoto akiwa skuli aone ni kitu cha kawaida mtu kuwa na mwanamme kama yeye akamwita mkewe, au mtu akawa na mwanamke mwenzake lakini akamwita mkewe au mumewe wakati yeye ni mke, iwe ni kitu cha kawaida. Sasa wanaulizana Waislamu wa kule na jamaa wetu wako kule wengi wanaulizana itakuwaje, lakini sio wote wanaulizana. Wengine wanasema bwana, alimradi sterlini tunazitia mkononi, sterlini sterling pound tunazitia mkononi, kila wiki tunapata pesa, wafundishwe chochote wanachokitaka, alimradi mkono kwenye kinywani, tunaneemeka. Na nyinyi msifikiri makafiri ni watu wapumbavu na wajinga kwamba wanawapokea tu watu kutoka Afrika, na Waafrika wote wanaota kwenda Ulaya na Marekani, wanadhani kwamba kule ndo peponi, na wao wanakaribishwa. Nchi ya Somalia iliposambaratika mpaka leo Wasomali takriban wote wako Ulaya na Marekani, na wanawapokea wale wanajua kwamba 90 au 100% ile nchi ilikuwa nchi ya Kiislamu 100% kama nchi yetu hii. Sasa unafikiri kufungua milango yao kwa ajili yao ni kwamba wanawafanyia khairati zozote? Unafikiria kwamba ndo mapenzi makubwa wanawapenda, kwamba njoni huku kule kuna culture za kishenzi? Sasa leo mtoto wa kike kwamba awe na mwanamke mwenzake awe ndo mumewe, au mtoto wa kiume awe na mwanamume mwenzake, na katika grassroots huko mwanzo kabisa anafundishwa vitu hivi mapema, hata akija anaona ni kitu cha kawaida tu. Jana mmoja anasema amemwona mtoto wa kizungu anamuingilia mtoto wake wa kiume, mtoto wa kiume wa kizungu anamuingilia mtoto wa kiume wa Kiafrika. Alipomkataza anambia, baba unakataza nini? Si ndo starehe yenyewe hii. Tunakwenda wapi? Sasa wengine wanasema itabidi watoto wetu sisi wenyewe sisi wenyewe tushakuwa machua, hatuna neno, lakini watoto wetu itabidi tuwalete Unguja waje wasome huko. Wacheni huko huko wasome ushenzi huo. Itabidi tuwalete huko wasome madrasa, wasome. La yubaluna bidunya, la yubaluna biddin. Watu hawaangalii mustakbali wa dini. Dini nasemaje, Mungu anasemaje? Watu wako wao na dunia, dunia na wao. Hii dunia mwisho wake wapi? Itakwambia dunia, hal jamaata dunya am dunya jamaatka? Je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Je, umeikusanya dunia imekukusanya wewe? Inakuwa wewe una watu wanaghariki katika Red Sea, katika jazira, katika Gibraltar au Jabal Tariq, wanaghariki kila siku kutoka Ivory Coast, Sahil al-Aj, kwa sababu ya kuvuka kwenda zao nini Spain. Kila siku wanaghariki. Utasikia boti imeanguka, watu wote wamekufa. Nini wanataka kwenda Ulaya kesho? Kuna kitu gani kikubwa cha kukimbilia sisi hasa Waislamu katika nchi za makafiri? Kipi kikubwa ambacho katika nchi zetu hakuna? Ikiwa wewe unataka kuwa mbali na Mungu, hata manake ukiwa tajiri milioni zote tukupeweza duniani, lakini humjui Mungu wako, wewe ni fukara kuliko mafukara wote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sasa hizi dunia na noti noti ndio zinakupeleka mbio mpaka Mungu wako unamsahau. Na imekuwa ngumu sasa hivi kwenda Ulaya, imekuwa ngumu. Mtu yuko tayari kuuza kila kitu chake aende huko. Mimi wamenialika vijana wetu ndugu zetu kule kwa ajili ya muhadhara. Nimekwenda ubalozini mara zaidi ya mara tatu, nimeshindwa kupata visa.
Unaenda saa 6 usiku, visa inafuata saa 6 usiku. Saa 6 usiku unakaa pale mpaka ofisi inafunguliwa saa 1:30 kama si saa 2 asubuhi. Ndo balozi anaingia, anasubiri watu awape visa. We uko pale kuanzia saa 6 usiku, unalala pale pale, unakesha, utafikiria unangoja visa kwenda peponi. Mimi akanishinda. Ndio maana niliwaambia nitakwenda Ulaya, sijaenda tena mpaka leo. Labda iwe sahali kwa ajili ya kwenda kufanya dawa kule, nitakwenda, sio kwenda kujiripua kama wanavyosema. Nitakaa hapa hapa nile ugali na sukuma wiki au na kisamvu mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kheri zake. Basi Mwenyezi Mungu anasema kamathali shaitan, huo ni mfano kama mfano wa shetani. Shetani anapenda kutuonyesha utamu wa dunia, akatusahaulisha ule utamu wa pepo ambao Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimeandaa kwa ajili ya watu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala nyoyo hazijawahi kuwaza kwamba pepo aloandaa Mwenyezi Mungu iko katika aina kadha au kadha au kadha. Wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalika. Na kila unachokiwaza katika moyo wako kwamba pepo iko kama jumba hili, basi ni kinyume na unavyowaza. Pepo iko zaidi ya hivyo. Mwenyezi Mungu anaisifu, anasema aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Sasa haya yote tutayapata tukimwepuka Iblis laanatullahi alaina, tukimwogopa Mungu haki wa kumpa. Sasa hadithi hii alipoileta Mwenyezi Mungu asema ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, angalieni mustakbali zaidi kuliko mlikotoka. Wattaqullah inna Allah khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, Mungu akawapa na wao akawasahaulisha. Ulaika humul fasiqun, hao ni mafasiq, mafasiq waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allahumma ja'alna min ashabil jannati alfaizin. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi wamefaulu. Watu wa peponi ni wale waliotamassak na Qur'ani wakaifuata na wakaangalia akhira zaidi kuliko dunia. Kisha hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anaipigia mfano, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau hii Qur'ani tungeikalifisha kwa jabali, tungeiteremsha tukaipa jabali kwamba jabali, hii Qur'ani ya kwako, itumie, ifanyie kazi, ikuathiri, basi angalia jabali lingefanya nini? Na sote tunalijua jabali hulivunji kwa ngumi, bali linavunjika kwa kutumia nguvu za aina yake. Jabal, rock, ambalo jabali hili sote tunalijua bisalabatiha. Maana nyingine unapiga miwal au unapiga nyundo, unaona moto unatoka, lakini lingeteremshiwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema huu babe wote huu ungebadilika, la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, ungeliona linabubujika mchanga, linabubujika na linanyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Qur'an. Sasa wewe mwanadamu ambaye tumekuteremshia hii Qur'ani, una akili, tumekukirimu, mbona unashindwa kunyenyekea? Ingekuwa kwa jabali ingekuwa hivi. Sasa iko kwako wewe, mbona haiko hivyo? Unashindwa kunyenyekea. Wa tilka al-amthal, sema hiyo ni mifano, nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, tunawapigia watu mifano hii. Kwa hiyo msiwe watu mafasiki. Hii hapa tumenyimwa, tumeambiwa, tumekatazwa kuiga watu mafasiki. Na watu mafasiki ni watu waliotoka katika taa, watu waliokuwa na tabia ambazo sio tabia za muuminin. Na mmoja katika watu hao ametajwa katika Suratul Hujurat, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuwaita Bani al-Mustaliq katika dini, mkubwa wao alikuwa akiitwa Harith ibn Dirar, na huyu ni mkwewe bwana Mtume, kwa sababu bwana Mtume alioa kutoka kwa bwana huyu Harith, Maimuna bin Harith. Basi alipokuwa bwana huyu anaitwa katika Uislamu, akamwambia Rasulullah, unaniita katika Uislamu, laqad aqartu alislam wa qabiltu alislam, atad'uni ila zaka, laqad qabiltu zaka wa aqrartu zaka, nimekubali Uislamu, nimekubali sala, nimekubali kutoa zaka. Alikuwa kiongozi wao Bani al-Mustaliq, nimekubali. Na akamwozesha Mtume binti yake, adhunnuha Maimuna. Akamwambia nimekubali haya yote, sasa da'ani arji ila qaumi wa ad'uhum ila alislam, niache nende kwa watu wangu, nitawaita katika Uislamu. Wa ad'uhum ila zaka, nitawaita katika zaka. Faman qabila minhum zaka, atakayekubali kutoa zaka baada ya Uislamu, jamaatu zaka, nitazikusanya zaka. Subiri wewe umtume mjumbe aje achukue zaka tukuletee huko. Kwa hiyo nirudi, kaambia rudi. Karudi kwao, akaita watu katika Uislamu, watu wakasilimu, watu wakawa wanatoa mali zao za zaka, zikakusanywa zikawekwa, anasubiri mjumbe wa Mtume apewe mali ile apeleke kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma bwana mmoja anaitwa Walid ibn Aqaba au Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyo Walid akaenda mpaka katika mipaka ya nchi hii au ya mji huu wa Bani al-Mustaliq. Kisha hakufika kule alikokwenda, akarudi kwa Mtume akamwambia, laqad abau laqad mana'uni zaka wa aradu qatli, hawa jamaa zako walionituma ya Rasulullah, kwanza wameninyima zaka, kisha wakataka kuniua. Hajafika, wale watu wanashangaa, mpaka yule Harith anasema mpaka nikadhani labda kuna kitu, hadatha shay'un, Mtume amekasirika na sisi labda, au imetokea matatizo yoyote, sisi tumeghadhibisha Mtume, ikabidi hatuna la kufanya, tunasubiri huyu bwana katumwa, amefika hajafika kule, anasema wametaka kuniua na wameninyima zaka. Mtume akakasirika sana, akatuma watu jeshi. Jeshi lilipoingia likampata Harith. Harith akawauliza, vipi, mnataka nini? Mbona Mtume hajatuma mtu? Akasema Mtume kishatuma mtu na mmekataa na mlitaka kumuua. Akaambia hatujamuona, la raaitu, sijamuona mtu yoyote mimi kuja kuchukua zaka, wala hatukutaka kumuua mtu yoyote, mmepataje habari hizo?
Wakamkamata Harith wakampeleka kwa Mtume. Alipoingia kwa Mtume tu, bwana Mtume akamwambia, mana'ata zaka wa aradta qatla rasuli, wewe ndio unakataa kutoa zaka kisha unataka kumuua mjumbe wangu. Akamwambia Rasuli, ma raaitu rasulaka wama mana'tu zaka, sikukataa kutoa zaka wala sikumuona mjumbe wako. Angalia walivyokuwa wanasema uongo watu mafasiki, wanaleta habari mbaya. Hapa ndipo pakashuka aya katika Suratul Hujurat. Aya gani? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Anasema angalieni Waislamu, anapokuja mtu mwenye sifa ya ufasik, fatabayanu, kaeni chonjo. In jaakum fasiqun binaba'in, kuna watu wengine wanakuja na habari mbalimbali. Fatabayanu, kaeni chonjo, zichambueni. An tusibu qauman bijahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, itakuchukueni kuchukuamua haraka haraka kwa habari mlizozisikia, mtakuja kujuta baadaye. Wamemuingiza mpaka mtume kutaka kuwapiga watu ambao hawana makosa yoyote. Zimeshuka hizi aya kwa watu mafasi kwenye tabia kama hizo, na wapo katika society zetu. Kwa hiyo tabayanu waalamu anna fikum rasulallah, mjueni kwamba huyu mtume yuko pamoja nanyi na anastahiki heshima zote, wa tawqirullah. Isije mkakupelekeni kukosa adabu mpaka kwa mtume wenu, mpaka kwa dini, mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amependezea imani kwenu nyinyi, Uislamu kwenu nyinyi. Basi huyu bwana akajulikana kuanzia wakati huo kwamba ni miongoni mwa wale watu mafasik ambao wao wamemtawalisha zaidi shetani kuliko kumtawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hiki bila shaka kimeibua hisia tofauti na kimeleta mafunzo mengi, na wengi wetu ambao tunawaacha wake zetu kwenda kufanya ushirikina tutakuwa wakali, kwa sababu yanaweza kukupata yale ya yai kutaka kutokomezwa mahala ambapo halikuweza kuingia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli.